That are still breathing.
Ndio wale ninawahubiria.
Those are the people that I'm preaching to.
Haleluya! Ila kawia tutaenda kufungua Biblia zetu.
Without delay, we'll open our Bible.
Tutasoma katika kitabu cha Yohana,
We're going to read in the book of John.
John 16, tutasoma mstari wa 7 na pia tutasoma John 15, tutasoma mstari wa 7.
John chapter 16. We're going to read verse 7. And we're going to read John 15. And we're going to read verse 7.
Na nitaomba
I'm going to ask
mtu atayarishe Isaya 42.
somebody to prepare Isaiah 42.
Tutasoma Isaya 42, tutasoma 22.
Isaiah, we're going to read verse 22.
Tutashikilia hapo na tutasoma baadaye.
We'll read later.
Soma katika jina la Yesu.
Let's read in Jesus' name.
Yohana 16 nasoma mstari wa 7 peke yake. Tasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, lakini mimi nawaambia hiyo kweli, yawafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Nitasoma tena 15 mstari wa 7. Wale wako na Biblia ya Kiingereza watajisomea kwa sababu masaa imeenda, na Mungu atatubariki. Tasoma tena John 15 mstari wa 7 unasema hivi: nyinyi mkikaa ndani yangu na neno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtapewa. Haleluya.
Amen.
Tunaongea kuhusu faida ya kufufuka kwa Yesu Kristo.
We are talking about the benefit of the resurrection of Jesus.
Tunaongea kuhusu faida ya kufufuka kwa Yesu Kristo.
The benefit of the resurrection of Jesus.
Yesu alikufa na Yesu alifufuka, hiyo kila mtu anaijua.
Jesus died and Jesus resurrected. That everyone knows.
Lakini kufa na kufufuka kwake kuna mambo ambayo yalitendeka katika maisha yetu.
By him dying and resurrecting, there are things that happen in our life.
Kuna faida ambayo ilikuja katika kule kufufuka kwake.
There are benefits that came from his resurrection.
Maandiko yanasema inampasa yeye aende
The Bible says it means he has to go
ili ule msaidizi akuje.
so that the helper can come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati Yesu alikuwa hajakufa,
Before Jesus died,
tulikuwa ni kama watu hawajielewi.
we were like people that did not understand themselves.
Tulikuwa hatuna ufunuo wowote.
We didn't have any revelation.
Tulikuwa hatujui haki yetu ni gani.
We didn't know what was our benefit.
Tulikuwa hatujui nini ambayo tunahitaji.
We didn't know what we need.
Lakini wakati alikufa na akafufuka, anasema ilimpasa aende ili atutumie msaidizi.
But when he died and resurrected, he said he needed him to go so that he may send the helper.
Yule msaidizi ni yule Roho wa Mungu.
That helper is the Holy Spirit of God.
Yule msaidizi ni yule Roho Mtakatifu ambaye alipokuja alitufungua akili, alitufungua macho.
That helper is the Holy Spirit. That when he came, he opened our mind. He opened our eyes.
Wiki iliyopita mtumishi wa Mungu aliyesimama mahali hapa alikuwa anaongea kuhusu watu wakiwa vipofu.
Last week, the servant of God that stood here, he was talking about people being blind.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Wakati Roho wa Mungu hayuko pamoja na wewe, uko Mkristo ambao unatembea huoni njia,
When the Holy Spirit of God is not with you, you are just a Christian that's walking and not seeing the path.
uko kipofu.
You are like a blind person.
Lakini unapojazwa na huyo Roho, ndio unaanza kujua kuchambua maisha yako, ndio unaanza kujua haki yako kama Mkristo, ndio unaanza kuwa na discipline kama Mkristo, ndio unaanza kujua yale yanakupasa kufanya kama Mkristo.
But when you're filled with the Holy Spirit of God, that's when you start analyzing your life. That's when you decide to know your benefit as a Christian. That's when you have benefit as a Christian. That's why you start knowing what you're supposed to do as a Christian.
Maana hiyo siri Roho wa Mungu anakufunulia.
Because that secret, the Holy Spirit reveals it to you.
Maana maandiko yanasema yale mambo yamefichwa
Because the Bible says whatever has been hidden is from heaven.
ni ya mbinguni, lakini yale ambayo yamefunuliwa ni yetu na watoto wetu.
But whatever has been revealed, it belongs to us and our children.
Tunasoma hapa katika Yohana 15 mstari wake wa 7.
We are reading in John 15, verse 7.
Maandiko yanasema Roho akiwa ndani yetu nasi tukiwa ndani yake, tuko na uwezo ya kuomba chochote
The Bible says if the Holy Spirit is in us and we are in him, we have the power to pray about anything and will be given.
na tutapewa. Haleluya.
Praise God.
Ile tunafunuliwa na yule Roho ya kuwa tuko na uwezo, ya kuwa tuko na authority ya kuomba chochote ambayo tunahitaji na huyo Mungu atatupatia.
Whatever we've been revealed by the Holy Spirit, that we have the power, that we have the authority to pray for anything that we need. And this God is going to give it to us.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuelewa ya kuwa tuko na yule msaidizi.
So it's good to understand that we have the helper.
Tunapofanya kazi Ya Mungu mahali hapa sio sababu tulienda shule, sio sababu walitufunza utafanya hivi na hivi.
When we serve God here, it's not because we went to school. It's not because we were told that you're going to do this and that.
Yale ni masomo tu, kama masomo ya kawaida ya wanadamu.
That's just education. Just like normal education that everybody studies.
Wale watumishi walitufunza nao walisoma, ni kutusaidia tu tupate hiyo knowledge.
The servant, they taught us. They also learned. It's just to help us so we may get the knowledge.
Lakini kinachotuwezesha kufanya kazi ya Mungu,
But what help us to serve God?
kinachotuwezesha kupata discipline katika kufanya hiyo kazi, kinachotuwezesha kufuata utaratibu wa neno la Mungu, kinachotuwezesha kuishi kama Wakristo
What help us to have discipline in serving God? What is making us to follow the protocols of God? What is making us live like Christians?
ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Is the power of the Holy Spirit.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Nitaomba mnisomee Isaya 42, yule ambaye ako tayari.
I'm going to ask to read Isaiah 42, whoever is ready.
Isaya 42 mstari wa 22.
Isaiah 42 and verse 22.
Isaya 42 na 22 inasema hivi: lakini hawa watu ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Yeah.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakaye tega sikio lake kuyasikia hayo? Atakaye yasikiliza na kuyasikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi?
Amen.
Si yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakuitii sheria yake.
Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma na tunapoongea kuhusu uwezo wa Roho Mtakatifu, hapo tunatambua ya kuwa ufufuko wa Yesu ama kufufuka kwa Yesu kunatusaidia kupata knowledge,
As we talk of the power of the Holy Spirit, we realize that the resurrection of Jesus, or the resurrection of Jesus, He helped us to get knowledge.
kunatusaidia kupata akili, kunatusaidia kujitambua, kunatusaidia kujijua kama Wakristo.
He helps us to get wisdom. He helps us to understand ourselves. He helps us to understand ourselves as Christians.
Hapa katika hili jambo la pili, maandiko yanasema tulikuwa mateka, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa gerezani.
Here in the second point, the Bible says we were trapped. We were captive. We were in a prison.
Hakukuwa mtu angeweza kuokoa yule mwingine, hakukuwa mtu yule angeweza kusaidia yule mwingine, maana sisi sote tulikuwa mateka.
There was nobody to save the other one. There was nobody to help the other one. Because all of us, we were trapped.
Haleluya! Sisi sote tulikuwa tumeshikwa mateka.
All of us, we were trapped.
Lakini wakati Yesu amefufuka,
But when Jesus resurrected, he came from and he took the key of power and he set us free.
alishuka kuzimu, akachukua funguo ya mamlaka na akatuweka uhuru. Tuko uhuru sasa.
We are free now.
Kufufuka kwa Yesu kunatufanya kuwa uhuru.
The resurrection of Jesus makes us free.
Kufufuka kwa Yesu kunatufanya tuishi bila wasiwasi.
Resurrection of Jesus helps us to live without fear.
Kufufuka kwa Yesu kunafanya tuishi na confidence.
Resurrection of Jesus helps us to live without fear.
Kufufuka kwa Yesu kunafanya tunatembea tukiwa na ushujaa.
It helps us to walk with power.
Haleluya. Haleluya wapendwa.
Praise God, church.
Kufufuka kwa Yesu kunatufanya tuwe watu wa maana.
The resurrection of Jesus helps us to be people that is worthy.
Saa hii hatuko gerezani tena.
Now we are not in prison.
Saa hii hatuko mateka tena.
We are not captive anymore.
Saa hii tuko watu huru kupitia kazi ambayo Yesu alifanya, kupitia mateso ambayo Yesu alipitia, kupitia uweza na mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo,
We are people that are free through the job that Jesus did, through the suffering that Jesus went through, through everything that Jesus went through.
imetufanya kuwa huru.
It makes us to be free.
Kwa hivyo hatuna tena na wasiwasi.
We are not shaken.
Hapana kuingia kanisani kama uko unajihurumia.
Don't come to church and feel pity upon yourself.
Hapana kuingia kanisani kama uko unasikia haya.
Don't come yourself like you are afraid,
Uko unaingia kanisani kama uko unaogopa.
like you are ashamed.
No.
No.
No. Kufufuka kwa Yesu kulitupatia ujasiri.
The resurrection of us gave us courage.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Unaponiona mahali hapa nikiwa ni kama niko na ujasiri fulani, ukiwa unaniona ni kama niko hapa niko na confidence fulani, ni kwa sababu jela nilitoka.
When you see me here, like I have the strength that I have, the way I am here with confidence, it's because I was taken away from jail.
Mimi siko mateka tena.
I'm not a captive.
Hapo awali nilikuwa mateka, nilikuwa nimeshikwa, nilikuwa nimeteswa na huyo shetani, lakini kufufuka kwa Yesu kulinipatia nguvu na kunanipatia confidence.
Before, I was a captive. I was trapped. I was suffered by the devil. But the resurrection of Jesus, He gave me strength. He gives me freedom.
Najua niko na yule ambaye ako na nguvu, najua niko na authority ya kuomba chochote ambayo ninataka, najua niko na authority ya kumchezea huyu Yesu, najua niko na authority ya kumwimbia huyu Yesu,
I say I have the one that has power. I have the authority to ask for whatever I need. I have the authority to surprise this God. I have the authority to sing for this Jesus because I've been saved.
kwa sababu nimekombolewa. Haleluya wapendwa.
Praise God, brother.
Wakristo tusikae ni kama tunafungwa.
Christian, let us seem like we have been trapped.
Kama kuna wakati Mkristo angekuwa na furaha, kama kuna wakati Mkristo angekuwa na nguvu, kama kuna wakati Mkristo angekuwa na fieri,
If there is a time a Christian should be happy. If a time a Christian should have strength. If a time a Christian should have,
kama kuna wakati Mkristo angekuwa anajivuna,
if a time a Christian should be proud of themselves.
ni wakati kama huu wapendwa.
It's a time like this.
Wakati Yesu alikufa, angebaki kaburini.
When Jesus died, if he would stay in the tomb,
Kama Yesu angefufuka, wapendwa, shetani angetuchekelea.
if he didn't resurrect, the devil would laugh at us.
Shetani angetuchekelea.
The devil would laugh at us.
Mimi na wewe sasa hivi tujue tungekuwa wapi?
Me and you, I don't know where we would be.
Sijui tungesimama tuwaambie watu nini?
I don't know what we would tell people.
Sijui tungesema tuko Wakristo ama tuko kina nani?
I don't know if we was going to tell people what we are.
Lakini kufufuka kwa Yesu kulitupatia nguvu, kunatupatia ujasiri, kunatupatia confidence.
But the resurrection of Jesus, He gave us strength. He gives us the courage. He gives us all the confidence.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kufufuka kwa Yesu kuliondoa dhambi katika maisha yetu.
The resurrection of Jesus took away sin from our life.
Ukisoma katika Warumi
If you read in Romans chapter 4, verse 23
4:23 na mpaka 25, maandiko yanasema tulihesabiwa haki.
to verse 25, the Bible says we were counted righteous.
Tumehesabiwa haki sio kwa sababu ya matendo yetu mema.
We are counted righteous not because of our deeds.
Tumehesabiwa haki sio kwa sababu ya masomo ambayo tulisoma.
We are counted righteous not because of the education.
Tumehesabiwa haki sio sababu sisi ni wazuri kuliko wale wengine.
We are counted righteous not because we are good than other people.
Lakini maandiko yanasema tulihesabiwa haki kupitia kazi ambayo Yesu aliifanya.
But the Bible says we are counted righteous through the job that Jesus did at the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo kifo cha Yesu, kufufuka kwa Yesu kunatusaidia sisi kuwa wenye haki kwa neema, kwa ajili ya kazi ambayo aliyoifanya, kwa ajili ya kujitoa kule alijitoa, kunafanya sisi tuwe wenye haki.
So the death of Jesus, the resurrection of Jesus, it helps us to be righteous by grace for the job that he did, for the sacrifice that he gave. It makes us to be righteous.
Hakuna mtu atasimama pale anihukumu ya kuwa alifanya hivi wala hivi.
Nobody can stand there and blame me that I did this and that.
Hakuna mtu atasimama pale anyoshee vidole kusema wewe haufai, kusema wewe unakaa hivi.
Nobody can stand there and point at me that you are not worthy, that you look like this.
Hakuna, maana niko chini ya neema.
Nobody. Because I'm under the grace.
Hiyo neema ya Yesu inanifanya kuwa mwenye haki.
That grace of Jesus, it makes us to be righteous.
Hiyo neema ya Yesu inanifanya kuwa na confidence.
That grace of Jesus, it makes me to have confidence.
Ile neema ya Yesu inanitoa katika ule hukumu wa wanadamu.
That grace of Jesus, it removed me from the blames of human beings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo mpendwa, usijihukumu.
So, brethren, don't judge yourself.
Oh, mimi nakuwaka hivi.
Oh, I'm like this.
Oh, watu wananionaka hivi.
People see me like this.
Watu wanasemaka hivi kunihusu.
People say this about me.
Hakuna mwanadamu ako na uwezo ya kuongea chochote kuhusu maisha yangu, maana niko chini ya neema, nimefunikwa na hiyo neema.
There's nobody that has power to talk anything about your life. Because you are under that grace. I'm covered with that grace.
Yesu alijitoa juu yangu.
Jesus gave himself for me.
Yesu alinihesabia haki.
Jesus counted me righteous.
Hakuna mwanadamu atanihukumu.
There's nobody that can blame me.
Hakuna mwanadamu atasema sifai.
No human being can say I'm not worthy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huu ni wakati ambao niko na furaha.
This is the time I'm happy.
Huu ni wakati ambao niko na confidence.
This is the time that I have confidence.
Maana najua yule ambaye ninayemtumikia.
Because I know the one that I'm serving.
Maana najua yule ambaye ninayemtangaza.
Because I know the one that I'm serving.
Maana najua yule ambaye ninayemshuhudia.
That I know the one that I'm testifying.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Sio wakati wa kujihurumia.
It's not a time to
Wakristo wanakuja kanisani ni kama wanakuja kwa kilio.
Christian come in church. It's like they're coming to mourn.
Wakristo wanakuja kanisani ni kama wamekuja mochari.
It's like they're coming to the mortuary.
No!
No.
Yesu hayuko kaburini tena.
Jesus is not a grave anymore.
Hatukuji mahali hapa kuomboleza.
We are not here to mourn.
Tunakuja mahali hapa kushangilia.
We are here to celebrate.
Tumekuja hapa kuwashuhudia wale ambao
We are here to testify those that do not know, so that they may know the work that Jesus did, so they may know the The price that Jesus paid.
wajue kazi ambayo Yesu aliifanya, wajue gharama ambayo alilipa juu yetu, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo mpendo unaonitazama, mpendo unaonisikiliza mahali pote unapatikana, sio wakati wa wewe kujihurumia, ni wakati wa wewe kuwa na confidence, ni wakati wa wewe kuwa na nguvu, ni wakati wa wewe kuwa na furaha, maana yote Yesu alilipa.
So, brethren that's listening, brethren that you are listening everywhere, it's not a time to have pity upon yourself. It's a time for you to have confidence. It's a time for you to have power. It's a time for you to be happy. Because everything Jesus paid.
Hapa nitaomba tuweze kusoma.
I would like us to read.
Hapa tunaongea ufufuo wa Yesu
We are talking about the resurrection of Jesus.
unamrejeshea mwanadamu heshima.
It gives human being value.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo mbeleni maandiko yanasema tulipokuwa kule kwa Farao
Before, the Bible says when we were at Pharaoh,
tulikuwa nafanya kazi kama watumwa,
we were working like slaves.
tulikuwa nakula chakula kama watumwa.
We were eating like slaves.
Hakuna kitu tulifanya tukiwa na freedom.
There was nothing that we did with freedom.
Lakini kufa na kufufuka kwa Yesu kulitupatia nafasi ya sisi kuwa familia moja na Mungu, ya sisi kuwa warithi pamoja na Kristo, ya sisi kujua tuko nyumbani mwa baba yetu.
But the death and the resurrection of Jesus, it gives us a chance to be the same family with Jesus, to be in inheritance with Jesus, to know that we're in the house of our God.
Mtoto anapokuwa kwa baba yake aishi maisha ya wasiwasi.
When a child is at their father, they don't live like a slave.
Unapotaka kwenda mahali, ukiacha watoto kwa jirani
When you want to go somewhere and you want to leave the kids at your neighbor,
na watoto hawajamzoea huyo mtu,
and these kids don't know the neighbor, when you come back,
ukirudi utapata wale watoto ni kama tu wako baridi.
you're going to find these kids is like they are very calm.
Hata kama mtoto anakuwa active, hata kama unaona mtoto anakuwa eko na rukaruka sana, mtoto mkalamusi, hata kama unaona mtoto wako anakuwa na fujo sana,
Even if the child is very active, even if the child are very playful, even if your kids disturb a lot, when you go somewhere and you leave them at your neighbor,
lakini unapoenda mahali unamwacha kwa jirani, utapata mtoto ile movement yote anakuwa nayo
when you come back, you find the child, all the movement they have, it's like they don't have it.
ni kama ana nayo. Unaona mtoto ni kama ako baridi, unaona mtoto ni kama anaogopa, unaona mtoto ni kama anajiona ako mahali pasipofaa.
You see like they are very calm. It's like they are scared. It's like they feel they're in a place where they're not supposed to be.
Hivyo ndio tulikuwa, hivyo ndio tulikuwa.
That's how we were. That's how we were.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kitambo hivyo ndio tulikuwa.
Before, that's how we were.
Wakati Yesu alikuwa hajajitolea, wakati Yesu alikuwa hajalipa gharama.
Before Jesus didn't give himself. Before Jesus paid the price.
Lakini kisha Yesu kulipa gharama,
But after Jesus paying that price,
tumekuwa warithi pamoja na yeye.
we are in inheritance with him.
Sisi sote tuko katika nyumba ya baba yetu.
We are all in the house of our Father.
Tunapokuwa katika nyumba ya baba yetu, hata wakiweka chakula kwa meza, hauna na uoga ya kuchagua kile unataka.
When we are in the house of our Father, even when they put food on the table, you don't have fear to choose what you want.
Unapokuwa katika nyumba ya baba yako, hata ukitaka kuvaa nguo, utamwambia dadi, hii sitaki, mimi nataka hii.
You are in the house of your father. Even if you want to dress up, you will tell your father, this I don't want, I want this one.
Dadi, nguo ya red mimi sitaki, mimi nataka hii.
Father, I don't want the red outfit, I want this one.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Naonaka ninapotayarisha wajukuu wangu, nikianza kutoa manguo, unasikia Micheline ananiambia mimi sitavaa hii.
I see when I prepare my grandkids, when I remove their clothes, Micheline tell me I won't dress this one.
Micheline ananiambia mimi nitavaa dress, sitaki kuvaa trouser.
She says I'm going to wear a dress. I don't want to wear a trouser.
Unamwambia hapana, nilipanga ile mtavaa. Ananiambia grandma, no, mimi nataka kuvaa hii.
I tell her, I organize this, you're going to wear this. She said, no, I'm going to wear this one.
Na mwishowe, sababu ako uhuru,
And at the end, because she's free,
nitamvalisha ile anataka.
I'm going to give her what she wants.
Unapika chakula, saa zingine unapika uji, unasikia mwingine anakuambia mimi sitakunywa uji grandma, mimi nataka chai.
You prepare food. You hear they tell you, I'm not going to eat the porridge. I want tea.
Mwingine anakuambia mimi nataka pancake.
Another one, I want pancake.
Mwingine anasema mimi nitakula noodles.
Another one, I'm going to eat noodles.
Mimi niko pale kusikia tu na kwenda kitchen kupika kila kitu ule mtu anataka.
I'm there to just listen and to go to the kitchen and to prepare whatever they want.
Au watoto wako free sababu wako kwao.
These kids are free because they are at their home.
Akienda kwa jirani hawezi kuitisha vile wanaitisha kwangu, maana ataogopa.
When they go to the neighbor, they won't ask whatever they're asking from your house because they're going to be scared.
Anajua saa zingine nikisema hivi nitachapwa.
They know maybe if I say this, I'm going to be beaten up.
Anajua saa zingine nikiomba hiki watanishautia.
Maybe if I ask this, they're going to shout.
Anajipata ako pale anaishi maisha ya kujihurumia.
They find themselves living there in fear.
Hivyo ndio kitambo tulikuwa.
That's how we were before.
Tukiwa huko kwa Farao tulikuwa tunajihurumia.
When we were at Pharaoh, we were scared about ourselves.
Na Mungu aliona vile tulikuwa tunateswa.
And God saw how we were suffering.
Na Mungu akaona mahangaiko yetu.
And God saw our suffering.
Mungu akaona vile watoto wetu walikuwa wanateswa.
God saw how our children were suffering.
Mungu akaona vile tulikuwa tunapigwa.
He saw how we were beaten.
Akasema hapana.
He said, no,
Lengo langu kumuumba mwanadamu
The reason why I created human beings is not for them to suffer.
haikuwa ateseke, haikuwa ahangaike, haikuwa aanze kukuishi maisha ya kilio.
It's not for them to struggle. It's not to live the life of crying.
Niliumba mwanadamu ili aweze kuniabudu.
I created human beings so they can praise me.
Na yule mtu ambaye ako tayari kumwabudu Bwana ni yule ambaye ako free.
And that person that's ready to praise God is the one that's free.
Mtu ambaye ako tayari kumwabudu Bwana ni yule mtu ambaye ako huru.
Someone that's ready to praise God is the one that has freedom.
Ukiwa umefungwa mikono, tukisema tumwabudu Bwana, hautaweza kuinua mikono juu.
If you are trapped with your hands, when you say let's praise God, you won't be able to lift up your hands.
Ukiwa umefungwa miguu, tukisema tumwabudu Bwana, hautaweza kupiga magoti
If you are trapped your feet, when you say let's praise God, you won't be able to kneel down
kwa sababu wewe ni mfungwa.
because you are trapped.
Lakini wakati uko huru, wakisema tumwabudu Bwana, tutainua mikono juu, magoti tutapiga, kulala tutalala, kama ni kutembea tutatembea kila mahali, kwa sababu tuko huru.
But when you're free, when they say let's worship God, you will lift up your hands. You will kneel down. You're going to sleep. If it's walking, you walk. Because we are free.
Wapendwa, kifo cha Yesu
Brethren, the death of Jesus,
kilikuja kutuweka huru.
it came to set us free.
Kifo cha Yesu kilikuja kutupatia confidence tunapotaka kuomba.
The death of Jesus, it came to give us confidence when we want to pray.
Unapotaka kusimama kuombea mahitaji yako, unaomba ukiwa na confidence, maana unajua yule ambaye unayemuomba, unajua uweza, unajua nguvu ambayo aliyo nayo.
When you want to stand and pray for your needs, you pray with confidence because you know the one that you're praying to. You know the power, you know the strength that he has.
Sio kuomba ni kama uko unambembeleza shetani akuache.
It's not like you're praying and trying to baby the devil to leave you.
Sio kuomba ni kama uko na mbegu, unajua shetani uniache tu, unajua ukinifanya hivi na hivi, unajua sitaendelea, ona vile nateswa.
It's like you're trying to beg the devil to leave you alone. You know, I did this and that. You know, I won't be able to continue. Look at how I'm struggling.
No, hatumbembelezi shetani, tunamkemea
No. We are not trying to ask him. We rebuke him.
kwa sababu tuko na uwezo.
We rebuke him. We have power.
Tulipewa funguo, tulipewa mamlaka na Yesu ya kumkemea.
We were given the key. We were given the power with Jesus to rebuke him.
Ni kumwambia shetani, toka katika maisha yangu.
Tell the devil, leave our life.
Shetani, toka katika ndoa yangu, toka katika nyumba yangu, achilia watoto wangu, fungua watoto wangu.
Leave our marriage. Live in my house. Set my kids free. Release my children.
Sio kuomba ni kama uko unambembeleza, sio kuomba kwa naomba nalia ni kama uko unajihurumia.
It's not praying like you are pleading. Not praying like you have mercy upon yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Wakati niko nahitaji,
When I have a need,
siombi na kulia.
I'm not praying and crying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati niko naombea ile hitaji yangu na kulia, ni kama najihurumia.
When I'm praying for this need and crying, it's like I'm feeling pity.
Shetani anaona ni kama niko nambembeleza, iko na nguvu ya kushikilia vilivyo vyangu.
It's like the devil feel like I'm trying to plead, like to take whatever is mine.
No, no.
No, no.
Naomba nikiwa na ushujaa, naomba nikiwa na confidence, kwa sababu ninajua mimi naomba tu, lakini Baba niliye naye ako na uwezo.
I'm praying with all the courage, with all the freedom, because I know I'm just praying. But the power that I have, the Father that I have has power.
Baba ambaye niko naye ako na uwezo ya kuchukua vilivyo vyangu kwa shetani na kunirejeshea.
The Father that I have, he has the power to take whatever that's mine from the devil and to give it back to me.
Kwa hivyo napoomba sijihurumie.
So when I pray, I don't have mercy upon myself.
Unapoona naomba machozi yananitoka, jua niko natafakari upendo wa Mungu.
When you see me praying and you see tears, remember I'm meditating upon the love of God.
Nalia kwa sababu namshangaa huyu Mungu.
I'm crying because I'm shocked of this God.
Nalia kwa sababu nashuhudia jinsi upendo wake ni mwingi kwangu.
I'm crying because I'm testifying of the great love that God has in my life.
Waliokufa mbele yangu hawako wabaya.
Those that died before me, they were not good. They were not bad.
Walio kwa mochari saa hii, kuna watu wa maana ambao wanajua kufanya kazi ya Mungu wakati wako mochari.
Those people in the mortuary, they are great people that know how to serve God, but they're in the mortuary.
Kuna watu wa maana ambao saa 9 usiku ikifika, hata kama ni mgonjwa, ataamka anaanza kuomba.
Great people that when it's in the night, even if they are sick, they'll wake up and start praying.
Saa hii wako kwa mochari.
But they're in the mortuary.
Kuna watu wa maana wakati mnafika mwisho wa mwezi, anajua kanisa la Bwana litalipa.
They are great people in the mortuary. When you get to the end of the month, they know that the church needs to be paid.
Tunaendaka pale kuomba, hiyo nyumba ni ya wenyewe, stima italipwa, internet italipwa, bila hata wewe kumwambia.
We go there to pray. That church belongs to somebody. The electricity needs to be paid. The internet needs to be paid. Without even you telling them.
Utaona tu kwa akaunti anatuma, mimi natuma sadaka zangu ifanye kazi ya Mungu.
We just see in the account they send the money. I'm sending my offering so he may serve God.
Watu kama wale saa hii wako mochari.
Those type of people, they're in the mortuary.
Kuwa kwao pale ni kwa sababu ya mapenzi ya Bwana.
Them being there is the will of God.
Kuwa kwao pale sio sababu walifanya dhambi.
Them being there is not because they sinned.
Kwa hivyo ninapokuwa mahali hapa siwezi kujihurumia.
So when I'm here, I am not going to have pity.
Niko hai kwa sababu kuna yule anakusudia niwe hai.
I'm alive because there's the one that wants me to be alive.
Niko hai kwa sababu kuna yule anapanga niwe hai.
I'm alive because there's the one that planned that I may be alive.
Niko hai kwa sababu anajua niko na kazi bado ya kufanya.
I'm alive because he knows I have the work that Think the life that you have that God gave you is just to sit there and be observant.
ni kukaa tu kwa observateur. No.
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 No and no.
No.
Tunapasha kusimama kama Wakristo.
We have to stand like Christians.
Kufa na kufufuka kwa Yesu
The death and the resurrection of Jesus.
kulibadilisha mambo mengi katika maisha yetu.
It changed a lot of things in life.
Hiyo ndiyo faida ambayo tunaipata kama Wakristo.
That's the benefit that we get as Christians.
Hiyo ndiyo faida tunapata kama Wakristo.
It's the benefit that we get as Christians.
Kunabadilisha mambo mengi katika maisha yetu.
It changes a lot of things in our life.
Kunabadilisha mambo mengi katika familia zetu.
It changes a lot of things in our family.
Kunabadilisha mambo mengi katika jamii zetu.
It changes a lot of things in our generations.
Naomba tuweze kusimama.
I would like us to stand up.
Unaposimama uendelee kutafakari.
When you stand up, continue meditating.
Uendelee kutafakari kazi ambayo Yesu alifanya juu yako.
Meditate the job that God did.
Endelea kumwambia Baba asante.
Tell God, thank you.
Nipatie ujasiri.
Give me courage.
Kama unajisikia pa kuomba ni kama uko naogopa.
If you feel like praying, it's like you're scared.
Kama unajisikia ukikuja mbele za Bwana unaona ni kama uko nasikia haya.
If you feel like coming before God, you're even scared.
Kama unasikia wakisema tucheze unaona ni kama kuna kitu kinakurudisha chini.
When they say let's dance, it's like something is pushing you back.
Mwambie Mungu nisaidie.
Tell God, help me.
Mwambie Baba nisaidie.
Tell God, help me.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Tell the Holy Spirit, help me.
Maana najua kwa uwezo wangu siwezi.
Because I know by myself I can't.
Ambia Roho wa Mungu nipe confidence.
Tell the Holy Spirit, give me confidence.
Ambia Roho wa Mungu nisaidie kusimama na kuzidi kukutumikia, kusimama na kukupenda wewe, kusimama na kuwatia watu moyo.
Tell the Holy Spirit to help you. To stand and to continue to serve you. To stand and continue to love you. To stand and continue to encourage other people.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba wa uwezo,
God.
unastahili Bwana, unastahili Muumba mwema, unastahili Jehova.
Stahili Jehovah. You are worthy to be praised. Stahili Yesu.
Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna wa kufananisha na wewe, hakuna wa kutoshanishwa na wewe.
Unastahili kuinuliwa Jehova. Stahili kukupenda zaidi Yesu. Stahili kutafakari wema wako Yesu.
Oh Yesu,
Hallelujah.
wewe ni Mungu wa ajabu.